Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetangaza ya kuwa tukio la kupatwa kwa mwezi linatarajiwa kutokea leo Septemba 7 mwaka 2025, tukio ambalo hutokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kimvuli cha dunia kuwa kati ya uso wa mwezi, tukio ambalo linatarajiwa kutokea katika maeneo ya bara la Ulaya, Asia, Australia pamoja na Afrika. Taarifa hii ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetolewa Septemba 6 mwaka 2025. Imeeleza kuwa tukio la kupatwa kwa mwezi leo Septemba 7 mwaka 2025 litakalodumu takriban masaa 6 kwa awamu tatu. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, tukio la kupatwa kwa mwezi linatarajiwa kuanza majira ya jioni kuzama kwa jua hadi saa 2 na dakika 29 usiku na kufuatiwa na kupatwa kwa mwezi kikamilifu kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 na dakika 52 usiku, huku tukio hilo linatarajiwa kuhitimishwa kwa kupatwa kwa mwezi sehemu kuanzia saa 3 na dakika 53 hadi saa 5 na dakika 55 usiku. Kwa kawaida mzunguko wa mwezi una uhusiano mkubwa na kupatwa na kujaa kwa maji baharini, hivyo hali hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa kina cha maji katika bahari wakati tukio hilo linaendelea. Pengine inatarajiwa kutokuwa na athari kubwa. TMA imeendelea kuongezea kusema hali ya anga inatarajiwa kuwa yenye mawingu kiasi na kutoa fursa nzuri kwa kuonekana kwa tukio hilo kwa macho ya kawaida. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA inaendelea kufuatilia tukio hilo la kupatwa kwa mwezi na itatoa mrejesho kila inapobidi. Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi. Langu jina ni Mr. Kam.